Yeah.
Bunge TV.
Hivi.
Kwa majina ni Jerry Modhiambo Saka, kijana kutoka Homa Bay, kijana wa Wanga. Mimi ningependa kuongelelea hii mada. Umeleta mada mzuri leo na mheshimiwa aliyekuwa kwa floor akasema yule mtu ambaye ulichagua, je, amefanya kile ambayo inahitajika kulingana na katiba? Mimi wacha nianzie MCA wangu. MCA wangu nilimchagua Bwana Magoba. Mimi kwa tangu uchaguliwe 2022, kazi ile nimeona umefanya mzuri sana ni kutubomolea barabara hapa kwa mtaa, na ukawacha ukiwa na mashimo, watoto wanavunjika kila siku wakipelekwa hospitalini. Nikienda kwa mbunge wangu, ile kazi ambayo umefanya vizuri zaidi ni kubeba wakora kupeleka Homa Bay, ni kubeba wakora kupeleka Kisii, ni kubeba wakora kupeleka Bungoma. Sisi tulikuchagua utufanyie kazi, hatukukuchagua ili uweze kubeba wakora kupeleka Homa Bay ili waweze kukata wenzao.
Mbona lipa ngapi?
Hatukukuchagua ili uweze kutembea juu ya magari mali ambako hukuchaguliwa, ukizungusha porojo, ukisema kwamba wale ambao wamechaguliwa hakuna kitu wanafanya. Ikiwa wakati wa basari unachagua tu wale ambao pande umeoa, hao ndio unawapatia basari kwa wingi kuliko watu ambao walikuchagua hapa. Kwa hivyo kwa MCA na kwa MP hakuna hapo, anaenda nyumbani. Raundi hii hakuna mtu alikuwa anawainua mkono ati sijui nini, unaenda unaangia koti yake. Huyo mtu Mungu alimlaza roho yake mahali pema peponi. Kwa hivyo hata hii yenye unakimbilia hii ya Nairobi hii, utakuja na track record yako. Ni nini umefanyia sisi ndio tuweze kukupatia hii ya ugovernorship? Kama hii ya kuwa MP hii imekushinda, hii ya ugovernorship utataka nani atakupatia kura hiyo yake? Nikiingia kwa women rep Esther Passaris, wewe tulikuonea huruma tukakupatia kura kama mama yetu, hakuna kitu umetufanyia wewe. Kazi ni kutengeneza nywele, kununua nguo, kununua viatu za high class. Unasahau kwamba kuna wale watu ambao walikuweka kwa ofisi uwafanyie kazi. Kwa hivyo wewe nyumbani direct. Yule mtu Mheshimiwa Gavana Sakaja, hongole kwako na usishituke, tuko na wewe Mheshimiwa Sakaja, hata waseme nini, jinsi ambavyo tulikupigia 2022 ndio tutakupigia 2027 kulingana na kazi ambayo unatufanyia Nairobi hii. Tuliona wengine walikuwa magavana walichukua mavi wakamwagia watu sokoni. Tuliona wengine walikuwa magavana wakaenda sokoni wakafuruga wamama pande ile, wakashikana na huyu mtu wa mkabila, huyu mtu ambaye anajipenda, wanaenda pale Gikomba wanachoma masoko usiku, wanaharibia mamama yetu ambao wanaenda kutafuta riziki yao, wanaenda wanachoma kazi usiku, wanachoma masoko usiku. Kwa hivyo Mheshimiwa Sakaja, wewe shikilia hapo. Saa hii town ukienda town inakaa Singapore. Saa hii town ukienda town inakaa Pamba, na hii inafanyika kwa Mheshimiwa Governor Johnson Sakaja. Kwa hivyo wewe, kura yangu wewe jua uko naye. President William Ruto, hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya. Hii affordable house ambayo unajengewa Kenya, hii social health coverage ambayo unasaidia nao wa Kenya, hii mabarabara ambayo saa hii unajengea Kenya, hii Rironi Mau Summit ambayo ilikuwa inasababisha watu wanalala kwa njia siku mingi, saa hii umerahisisha kazi. Mtu ambaye anaenda Western anatumia masaa 3 ili kufika nyumbani. Kwa hivyo Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na ndio maana mimi nikisema niko two term, siimbi two term kwa ajili ya tumbo, ninaimba two term kwa ajili kazi ambayo Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto anatufanyia katika nchi yetu ya Kenya. Nikienda kwa huyu mkabila, huyu mtu alikuwa amedharau Raila na bado hajaiamini kwamba Raila alihaga, na ndio maana hawezi enda kutoa pole zake pale.
Yeye mtu ambaye aliamini aliaga ni Johana Ng'eno. Wakati Johana Ng'eno alikuwa mzima, alikuwa na mtusi, wao alikuwa anafanya nini? Saa hii ndiye ameona kwamba Johana Ng'eno alikuwa mzuri kwa sababu Ng'eno amefariki. Saa hii ndiye anaona anaweza enda kujengea Johana Ng'eno nyumba kwa sababu amefariki. Wakati Ng'eno alikuwa mzima, hakuwahi kanyaga Emurua Dikirr. Leo hii amechukua cabbage na mawaru anapelekea wazazi wa Johana Ng'eno. Ndani aliwaambia kwamba wazazi wa Johana Ng'eno wanataka waru, wakati ambao walikuwa wanataka usaidizi, wakati ulikuwa naibu wa rais, zale pesa ambao ulikuwa umetengewa ili watu wa Emurua Dikirr waweze kupata usaidizi, yote uliweka kwa tumbo, yote ulikula na watoto wako, yote ulikula na mabibi zako na mpango zako za kando.
Sasa malizia bwana, malizia, malizia, malizia.
Kwa hivyo mimi hii mambo hii ya Riggy G, na msiwahi leta mada ya Riggy G hapa. Riggy G ni mkabila, hatuwezi shinda tukiongelelea mkabila kila siku mahali hapa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.
Kwa hivyo nikimalizia
Dakika 6. Hapa imeisha time bwana. Time, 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 time.